Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni CRDB Federation Cup, mashindano yaliyokuwa yanatambulika kama Azam Sports Federation Cup kwa sasa yamebadilishwa jina na yanaitwa CRDB Federation Cup. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kipigo kingine kizito wakitoka kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika kwa kupoteza mbele ya Al Ahly, wamerejea Tanzania na wanakutana na kipigo kingine dhidi ya Mashujaa Football Club. Wanasema Kigoma mwisho wa reli baada ya Simba dakika 90 kutamatika bila ushindi wowote, wakitoka sare ya bao 1-1, huku Mashujaa wakiwa pungufu kwa dakika 90 zote. Bado Simba ameshindwa kufurukuta mbele ya Mashujaa. Mechi kaenda matuta na Simba wamepoteza mikwaju ya penati miwili, Mashujaa wakipoteza mkwaju wa penati moja, na hatimaye wamesonga mbele kwenda robo finali ya CRDB Federation Cup. Wekundu wa Msimbazi wakitupwa nje ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup ya zamani, na kwa sasa huu unakuwa ni msiba mwingine mzito kwa Simba Sports Club. Baada ya mchezo kutamatika wa Simba Sports Club, afisa habari wa Young Africans ALI Kamwe anasema Kigoma mwisho wa umbea. Hii ni meseji ambayo ameituma ALI Kamwe mara baada ya mchezo kutamatika wa Simba, huku wakitupwa nje ya CRDB Federation Cup kule Lake Tanganyika kwenye dimba lao Mashujaa Football Club akiwa nyumbani wamemchapa Simba dakika 90 bao 1-1. Mikwaju ya penati imeamua hatima ya Simba kuishia kwenye hatua ya 32 ya mashindano CRDB Federation Cup. Na huu ni ujumbe wa afisa habari wa Young Africans akisema kwamba Kigoma ni mwisho wa umbea. Simba walikwenda kupiga umbea, Simba walikwenda kufuata nini? Hii inakuwa ni mwendelezo wa matokeo mabovu ndani ya Simba Sports Club. Kinachoiponza Simba, baada tutarudi kusema ya kwamba safu ya ulinzi ya Simba Sports Club haiko vizuri. Safu ya ulinzi ya Simba bado ni uchochoro, bado Simba inajitafuta. Tuliamini, mashabiki wengi waliamini ya kwamba baada ya Simba kupoteza robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika, huenda wakawafuta machozi mashabiki wa Simba kupitia labda CRDB Federation Cup, hata kwa kufika nusu finali au finali, lakini bado wameishia hatua ya 32 bora. Kwa hiyo basi ya 16 bora Simba Sports Club, hii ni mwendelezo wa matokeo mabovu. Kumbuka hili kombe wamelikosa, kwa sasa wamebakisha kombe moja tu kwa msimu wa 2024 2023, ambapo imesalia ni ligi kuu ya NBC na NBC wanashika nafasi ya tatu. Vigogo ni Young Africans wanaongoza ligi hiyo. Je, msimu huu Simba Sports Club watapeleka nini kwenye kabati lao kama wasipochukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara? Kumbuka kwamba walianza msimu na ngao ya jamii pekee, bado walipoteza kombe la Mapinduzi, wanapoteza CRDB Bank, matumaini yanaishia hapo, wanabakisha ligi kuu ya Tanzania bara. Je, watafanikiwa kwenda kuchukua kombe hilo? Tusubiri mpaka mwisho wa msimu. Lakini basi Simba kwenye CRDB Federation Cup ndiyo safari yao imeishia hapo, hakuna la ziada, tunasema bye bye.